Haya yote na mengine mengi utayapata ndani ya Bongo Trendy TV.
Koza Swati mimi nitoa Kasamalo bin Casanova, the great of the all time. Hii ni Bongo Trendy TV pamoja na Mzuri. Bwana, tuko na mkali wa hizi kali, mkali wa hizi ngoma, au anaitwa Ibra Chinga. Again and again tuko na Rara. Bwana Ibra, nakwaje?
Bwana fresh bro, nakwaje?
Shwari.
Namshukuru Mungu bro.
Okay, wanasema kama ingekuwa ni karata basi umelamba dume. Baada ya kujipinda tukahiti na watu wakajipinda kweli kweli. Sasa hivi tunachezesha ulimi ndugu yangu. Haya majina ya ngoma zako waga nakujia vipi vipi? Ndio wanasema jipinde safari bwana, bora iwe Rara, tutingishe ulimi kidogo.
Nadhani ni maudhui tu ya nyimbo na jinsi mimi mwenyewe ninavyopangilia content zangu. Yes, of course.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna mtu anasema ukimwangalia Ibra hana mwili mkubwa lakini anavyofanya ni vitu vikubwa sana. Wanasema kama injini bado injini yako bado mpya kabisa. Mtu ambaye anakucomment hivi kwamba Ibra bado kijana mdogo sana lakini anafanya ni makubwa. Kwa haraka haraka kitu gani ambacho waga unajijengea katika akili yako?
Nachojijengea ni kwamba ukubwa sio mwili na ukubwa ni kufanya vitu vikubwa. Yeah.
Okay.
Yes.
Sawa. Huo ndio ukubwa. This time Rara, ikitokea mtu ana comment Ibra na video kali lakini Rara amenyosha zaidi. Unamjibu vipi huyo mtu? Amezikubali za nyuma lakini Rara comment nyingi, Rara ni video moja kali sana, watu wameisifia sana kwamba ni international level za kina Justin Bieber hizo kwa mbele nini, ukifananisha na watu kama wa mbele, how do you feel Ibra?
I feel proud na sijui nisemeje, lakini waga mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anafanya hivyo vitu vyote vinakuwa hivyo, sio kwa ujanja wangu na sio mtu ambaye niliamua kwamba video yangu nataka iwe hivi. Hapana. Kumshukuru Mwenyezi Mungu inshallah. Yeah.
Jipinde tukatoa ile addiction na Bwana Konde, tukakaa kimya muda mrefu Rara. Mara album tulisikia itakuja album, this time Rara. Album kwanza iko wapi? Na kwa nini ikatoka Rara before album?
Ni naweza nikasema mimi naombaga sana radhi mashabiki zangu kwa sababu ni kitu ambacho walitegemea kwa time hii, lakini ni mipango ya management. Unajua mimi msanii, mimi furaha yangu ni kuona ngoma inatoka, hata kama wakiniambia nitoe kila wiki, mimi ngoma natoa na zinakuwa kali na zitaiti. Sijui unanielewa bro, na nyimbo ziko nyingi sana, ziko nyingi. Kikubwa ni kwamba tunaangalia na upeo wa wenzetu pia na watu wenzetu ambao tunafanya nao kazi. Yeah, right. Lazima uangalie, lazima uzingatie misingi ambayo management inahitaji kufanya biashara. Yani huwezi kujifanyia tu biashara mwenyewe. Yeah, management yangu imeniambia sio wakati sahihi sana kwa sababu mwezi mtukufu unakuja na ukiachia albamu itakuwa sio vizuri kwa sababu haitakuwa na promotion. Yeah.
Sawa. Rara, Addiction, Jipinde tuta karibuni karibuni. Kuna ngoma ilikuwa inaitwa Kidoti, unamwambia mtu bwana mwenye Kidoti. Tukajua basi ile goma litatoka, tukalisubiri bwana, subiri hapa na pale. Maana wanawake kwenye vidoti walitutesa kwa muda fulani. Wewe Ibra mimi kanyimbia bwana. Ile Kidoti ilishaga wapi ama ilikuwa ni an official project tu?
Ni nyimbo zipo, yani nyimbo zipo nyingi sana. Nyimbo ziko nyingi alafu yani sijawahi kuonaga kama kuna time ilishaifikaga nikaimbaga nyimbo mbaya. Kwa hiyo nyimbo ziko nyingi alafu ni kali. Kwa yani ni jinsi tu ya mpangilio wa kutoa kazi.
Okay.
Yeah, zipo nyimbo nyingi ambazo yani nyimbo yote ambayo ushawahi kuisikia ambayo ushawahi kuposti kwenye albamu haipo, kwa sababu na nyimbo nyingi yani zile nahisi kama ndio ushatoaga sijui naonaje, lakini watanisaidia management, lakini mimi zile nyimbo kwenye albamu hazipo, ziko nyimbo nyingine kabisa. Sitaki, kwa sababu sitaki kutoa kitu ambacho mtu ashawahi kukisikia sehemu. Yani mimi nataka nifanye kitu kipya kukuonesha kwamba yes, Ibra ana vitu vingi vya kufanya.
Okay.
Yes.
Sawa. Wanasema siku zote mtoto anapokuwa anahitaji kujitegemea mwenyewe, au sio?
Yeah.
Kwa sasa hivi tukivyomwangalia Ibra kwa muziki wake ulivyozunguka hivi na vile, unaweza kujigharamikia kila kitu, yani audio mwenyewe, video mwenyewe nje ya record label.
Inategemea na unahitaji kushuti kitu cha aina gani, kitakosti mamilioni mangapi. Yeah.
Okay.
Yeah, inategemea. Yes.
Lakini milango kwenye management kwamba msanii kujisimamia kwa kila kitu inawezekana.
Yeah, inawezekana.
Okay.
Yeah, unaweza ukafanya wewe mwenyewe ukawapelekea video.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna comment moja, unaposikia Konde anatoa sana ngoma kuliko wasanii wake. Hizi ni comment ambazo zipo kwenye Instagram, baadhi ya watu nilibahatika kuzisoma. Hizi comment zina kweli kiasi gani kwamba bosi bana anajipendelea mwenyewe kuliko wasanii wake?
Unajua kila msanii anapo sign mkataba wake katika management yake, kunakuwa na vipengele vya kwamba bwana wewe utatoa kazi kadhaa kwa mwaka, wewe utafanya hichi, yani kila kitu kiko wazi, yani kimekaa hivi, yani unakiona kabisa ni hichi. Utatoa nyimbo 5 kwa mwaka, nyimbo 6, 7, 8. Kwa hiyo inategemea na kwa wakati gani unataka kutoa, ni wakati gani wa biashara. Wewe mwenyewe ndo unaangalia na management pia ikikusaidia kuchagua muda ambao wewe unasema kufanya. Je, hamna vitu ambavyo vitaweza vikafanya biashara yetu isiwe biashara? Yes.
Okay, sawa. Kwa hiyo kila mtu ana uhuru wake wa kufanya kazi.
Kila mtu ana uhuru wake wa kufanya kazi, yes of course. Yeah.
Okay, sawa. Hivi ukisikia zile kauli kwamba bwana kuna watu wananunua viewers eh? Wanasemaga sio kweli maitio wote. Nafikiria nishakuja story na Amigo ambaye anapandisha kwenye channel zenu, anasimamia hizi digital department na nini, hakuna ukweli. Lakini tulizua gumzo kidogo baada ya Rala kuwa na viewers na nafikiri 300,000 ndani ya dakika 50. Mimi niliingia ndani ya dakika 50. Mimi sikushtuka sana kwa sababu kwa ukimya ambao ulikuwa umekaa, yeah.
Na sio kitu ambayo inastusha, yani sio kitu cha kustusha, ni kitu ambacho yani hata mimi sikutegemea, mimi nitegemea iwe zaidi ya pale labda. Yeah.
Utegemea viewers wangefika hata 500,000 kwa dakika 50.
Yani hata sio 500,000, hata ingegonga hata 1M kwa sababu ni watu ambao nao, yani nao na wamezidi hata hiyo 1M yenyewe. Kwa hiyo so mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na kila unachokifanya ndo kinachokufanya ukawa unavyoonekana. Yes.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa hizi comment zinapotokea bwana Ibra so bado mkongwe kwenye game, so unajua unafanya vizuri na una bahati, umeingia kwa muda mfupi, umetoa hit song Nitachelewa, ni ngoma ambayo ilifanya vizuri zaidi na watu waliipenda sana, though nyimbo zako zote zinapendwa. Lakini hizi comment zinakukata vipi Ibra, kwamba nanunua viewers? Tunafahamu kibiashara kuna zile upinzani kutoka pande ile pande ile, unajua zile maneno ya hapa na pale, mashabiki anakukata kwa namna moja namna nyingine.
Asa labda huyo, yani huyo anakuwa sio shabiki. Unajua mtu anayeongeaga hivyo anakuwa sio shabiki. Ni huyo anaitwa ni mtu mwenye chuki binafsi. Kwa sababu sasa wewe unachotaka mashabiki zangu mimi wasiende YouTube kutazama. Basi wakataze ninapoposti pale, andika pale msiende kuangalia. Si ndio? Kwa sababu mimi nimeposti natangaza biashara yangu. Watu wakienda mimi nitafanyaje? Sina furahi kwamba kitu changu ninachokitangaza kinaenda. Yes, of course. So siwezi kuwa tofauti na mtu mwingine, mwacha na wazi anavyowaza na mimi niache niwe kama nilivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ibra waga hajibu wale mahaters ambao wanamsema hadharani, let's say bwana mtu ambaye anasema Ibra kaingia juzi kapata ile inaitwaje serikali ile ngoma kuchezwa sana kwenye radio, nimesahau jina lake kidogo. Ibra kapata na nini, kuna watu walienda viral ambao wana majina yao wakubwa, wengine wanafahamika kama machao, and of course wakakuataki. Hatujaona Ibra akiwajibu watu kama ambao wanakuataki kwa sababu ya mafanikio yako na watu ambao wapo kwenye level za muziki kubwa kubwa. Ukiambiwa udefine, una define vipi hawa watu?
Mtu ambaye ananiataki mimi labda na yeye, na mtu ambaye ananiataki mimi na mimi nitamwataki tu. Hata kama isipokuwa live, hata kama isipokuwa vipi, mimi nitakuataki kwa sababu wewe unaniataki, wewe unadili na mimi. Okay, na mimi nitakuataki. Lakini inategemea na wewe unaniataki una nini cha kuniataki. Umeelewa? Huwezi kuniataki wakati mimi nafanya vizuri wewe hufanyi vizuri. Huwezi kuniataki wakati mimi wakati hata page yangu ya Instagram hauifikii. Wewe sasa unaniataki nini sasa mimi? Ina maana wewe sio level moja na mimi, tafute ambayo uko na level naye moja muataki.
Okay.
Yes.
Hawa watu ambao pengine kazi yao wakiamka tu nafikiria Ibra kafanya kitu gani, niende kumposti bando la kwake, lakini humzuii mtu kusema anachojisikia. Usha siku moja kutamani kwamba hebu ngoja nijitoe kwenye Instagram bwana, kwa sababu watu wananisema sana.
Mimi sitamani kutoka Instagram na sitokuja kutoka. Yaani labda aje mama yangu mzazi ananiambie nitoke ndo nitatoka.
Sure.
Yeah.
Ikitokea labda upo kwenye mahusiano, baby mama akwambia hebu just mimi sitaki uwepo bwana Ibra, unatongozwa sana. Unajua wasanii kama nyinyi tena kila mtu anakuwa anakupenda kwa namna yake. Ikitokea mwanamke amekwambia hivi bwana, toka kwa sababu hii na hii na hii, unaweza kutoka.
Mwanamke anitoe Instagram, alinijua wapi? Inategemea. Yes, inategemea.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tunafahamu kwenye kazi upo karibu na bosi wako, and of course kila msanii nafikiri upo karibu na bosi wake kwa sababu ya kazi hivi na vile hivi na vile. Kwa namna moja yote kwa hivi sasa hivyo isha kutokea kwa ukubwa ambao ulikuwa nao ukamdisappoint bwana Konde kwa namna moja akalalamika. Do you remember that comment? Hiyo situation?
Yes, of course I remember. Kwa sababu Konde Boy ni kaka na ni mtu ambaye ana busara, ni mtu ambaye anajua mtu akikosea inabidi aweje. So ukikosea ukawa kiburi, Sawa, atakujua kwamba umekosea, lakini mtoto kawa kiburi. Yaani hajataka kujua kama kakosea. Ila ukikosea ukimwambia na brother, hapa mimi nimekosea, lakini pia nimekosea, sio kama nimekosea tu, nimeteleza, lakini kwa sababu ya hichi hapa kilikuwa kiliko hivi, tunamweka tu wazi na nakuwa ni easy yani. Yeah.
Okay. Sawa. Kuna hizi comment alikuwa hapo karibu na Konde bwana, mpokenye simu kwa sababu ameamua kuexpose hisia zake kwenye mahusiano. Do you believe ni dhambi kwa mtu kama yeye labda mwenye legacy kubwa, mwenye brand, msanii mkubwa kueleza feelings zake kwa mpenzi ama kwa mahusiano yake?
Bro, iko hivi, mtu unayempenda afananage na chochote duniani.
Okay.
Yaani kwa sababu ni yeye ndo unayempenda. Afananage na chochote. Na labda kwa watu wanavyoyachukulia mapenzi labda, lakini mapenzi ni kitu kikubwa, ni kitu kizito, na ndio maana hata sisi pia watoto tunakuja, lakini hatutaki kuingia ingia tu kwenye mahusiano, lazima uangalie yupi mtu sahihi. Right.
Okay.
Yeah.
Sawa. Lile
Bongo.